Kwamba nikija Ukambani niongee lugha ya Kiswahili na mwisho hata nipatiwe nafasi ya kuishi hapa Ukambani. So hata leo ni kuwauliza hapa Wakristo, mngependa nilale huku Ukambani? Kabisa. Mtanikaribisha na kukaribisha watu wengine, kwa sababu hiyo njia ndio njia barabara ambaye nyinyi na mimi tutakusana. Na mimi naomba mtete hawa Wakristo, hawa mama wametuimbia kwaya hapa, hata wajue kwetu Rift Valley. Nyinyi mkipanda basi mkuje huko Rift Valley, iko makosa kweli? Na msikubali mhubiri wa ukabila. Mimi naona anatembeanga hapa kwenu Ukambani sana. Ile alifukuzwa na huyu Mutuse. Na siku moja huyu Mutuse mtakubaliana na yeye kwamba aliona mbele kabla mtu yoyote kuona mbele. Kama huyu bishop leo angehubiri neno kwa ukabila, hangekuwa na marafiki kama sisi. So wakati tunanua hii bus, tunataka hii bus isaidie waumini watoe kutoka hapa waende Taveta, watoke Taveta waende Nyanza, waende Central, waende mahali kwingi, sababu hiyo ndio barabara. So ni wangapi wataunga huyu Mteti akiomba ile Mungu ameambia aombe? Wangapi wataunga yeye? Nione kwa mkono. Mtasaidia huyu Mteti aende mbele? Nataka kusikia sauti. Mtamsaidia yeye? Yes. Sababu mtu anapendwa kwao, mtu anaheshimika kwao, mtu anakubalika kwao, na mtu mwisho analeta marafiki ili waweze kusaidia. Sisi hatutakuwa na maneno mengi kanisani. Tunajua kanisani ni mahali ya kuchukua neno la Mungu kupeleka nyumbani. It is a holy place. So hatuta mix, lakini pia mtusaidie kama pastors, bishops, kwa njia zenu, hata Wakristo kutokubali mambo ya ukabila, so that tushirikiane kama Wakenya, tupeleke Kenya iende mbele. Kenya haiwezi enda tu ikiwa kuna watu wanavuruta na mambo ya ukabila, mambo ambayo haiwezekani. Na hivyo ndivyo sisi tunaambia watu wetu tuishi pamoja. Mimi nimefurahi kuona watu wengi wamejitokeza, na Biblia inatufunza kwamba ile umemletea Mungu leo usiende naye nyumbani. Na ile baraka mhubiri alisema mtapata kule nyumbani leo. Kama umemletea Mungu, zamani ilikuwa inasemekana doa nduku toa data. Mnajua hiyo nyimbo? Doa nduku no? Simuimbe Wakamba jamani. Hebu mniimbie. Doa nduku. Sasa siku hizi wacha hapo kwa moyoni. Sasa siku hizi imebadilika, Mungu anakuona mpaka kwa mfuko. So mimi nimefurahi, na mimi sitaki kusema kupita yale nimesema. Mimi kwa urafiki ya Mteti, Mutuse na huyu rafiki yetu mhubiri na hao watu wote, mko tayari niwe rafiki yenu? Niongeze urafiki kabisa hapa? Mnakubali kwamba nitembee na kuwa na marafiki, nikikuja hapa nyumbani napatiwa maziwa bila kuulizwa majina? Mnakubali namna hiyo? Unajua kwetu ni maziwa, hapa mnakula namna gani? Inaitwa nini nyinyi? Mgovoi? Modogoi. Naona sasa mtanifunza mpaka nikule. Naziri ya hiyo tu ni kunitafutia msichana mrembo kutoka hapa hapa. Si pastor yuko hapa? Ubaya AIC hawaoi wawili, sasa hiyo ndio problem. Lakini nafurahi, nataka kusema kwamba Mteti ako na rafiki, ako na rais, ako ndugu yetu huyu Mheshimiwa Mutuse, treasurer wa chama, atakuja hapa, nitamwambia mimi rais wetu wa Kenya ni AIC, lakini pia ni Mkenya, anapenda makanisa yote. So hata mimi nilipopata nafasi kamwambia nitaenda hapa, akasema so unaendaje? Kamwambia tu rais, unajua sadaka ya watu ya AIC na si unajua ni watu wako, mnapokea salamu za kiongozi wa taifa. Kaniambia so ukifika huko salamia watu huko, na najua mnampenda, mnapenda rais. Hata nilipokuwa nakaa hapa nimeona tu maombi kiombewa kwa lugha ya hapa hapa Ukambani. Kasikia William Ruto, Mungu muongezee aende tu term. Hey, nikashangaa. Na ni kwa Kikamba hapo, wapi makofi hiyo? Kwa sababu nimesikia tu. Sasa nilipouliza Mteti wakasema usiharibu hiyo maombi, wanaomba vizuri sana. Wanasema Mungu kwa Kikamba asaidie William Ruto two term. Ai, nikasema Mungu ni mzuri sana. So hivyo ndivyo tunataka kuishi kama Wakenya, na leo amenituma na amesema ilikuwa kafla, lakini atapanga, tutapanga vizuri, lakini mwisho alisema lazima ile mnataka mtapata. Ndawachia kiongozi Mutuse aseme mambo ya hapa, mambo ya stima, na tunachakua mtu kwa sababu ya maendeleo. Tuwezi tuchakua mtu kwa sababu ako na sura, ako na magari, ako na nini. Hapana. Nataka kiongozi wowote ambaye atachakuliwa kutoka MCA, kutoka mbunge, senator, kwenda juu. Na jamani, tuwe na ile hekima ya kusaidiana. Ukiona mtu yote ambaye anatalalisha kina mama, sifa zake si mzuri. Wamama ni watu wazuri, wako na mienendo mzuri. So rais, kupitia rafiki yao hawa, mimi na kanisa amenipatia 1.5 million kuwaletea. So, na mimi mwenyewe, mimi nime wapi Mteti? Italetwa.
Jamu yenga muthuya konigia na iko muthuya ndi banzilo ya rais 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 rais. 1 2 3, makofi. William Ruto. Wodhua. William Ruto. Wodhua. Wapi tutam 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 kidole tutam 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 tutam. Nimukulia ati Faruku neka nesa. Aya moko ma Faruku 1 2 3 makofi. Farouk Kibet. Wodhua. Na kila kwenda wikwata. Onetha no Kibet. Halo.
Na hii so na 500 na mimi nitatoa 500.
So hii ni mbili.
Ili kweli yeah.
Aya tuko na imoko na mwa ngili omwe mukasia totam. Ngili omwe mayana yemwe 500 500 milioni omwe omwe na 500 nene kani kande.
Haya. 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 Na mimi kwa sababu mumesema ya kwamba kwa roho zenu huyu kijana ni mzuri na tunaweza ongeza msichana Mkamba. Si mmesema hivyo? Ama nyinyi hamtaki? Si pia mimi niongeze idadi ya kumaliza ukabila nikichukua Mkamba?